Vijana tunakwenda wapi vijana? Vijana tunakwenda wapi vijana? Ah, vijana tulizaneni vijana oh. Aya vijana tunasikitika vijana. Aya vijana. Vijana tunalia lia vijana. Vijana tunasikitika vijana.
Basi
Vijana
natumaini yote mmefika kwa wakati, ndio?
Ndio.
Sasa basi, mambo yako sawa sawa, hatujaja kuuza sura. Mmesha kunywa kahawa, kumshushia anawalia futula, mguu pande mguu sawa, kuna jambo la dharura. Hii mada iliyokuja lazima tuipigie kura.
Changamoto ni change unga tupate songa ugali. Kukaa kimya ni ujinga, nakemea swala hili. Hivi vita si vya panga, bali ni vya mashairi, na makali yatawakata.
Tumekuja na ujumbe wala si kuwachekesha. Tunataka ujumbe kuufikisha, na msilete uzembe jamii kuiangusha. Ujumbe wetu makini.
Muweke akilini. Mimi ndiye naanza machache ya kuwaambia, mkae mkisikiliza haya yetu mausia, msije mkatubeza migongo kutugeuzia. Aendaye tezi na omo
Marejeo ngamani. Vijana tumeitana, lengo kupata jibu, tuongelee kwa upana, tupate jibu tabibu. Maisha gani yafaa kijana? Hapo ndipo kwenye gubu, tupate mwongozo, tuondoe huu mzozo.
Ngoja nipokee pasi alafu niitulize kwa gamba, yaani kama kitenesi kwenye mada na dundadunda, nimeshaipata nafasi kama kibudii na wapunga. Kwenye hii mada mlioleta, kuna jambo nataka kusema. Vijana tunapenda bata, hilo linajulikana. Masaki mpaka Tabata kote twaonekana, kwenye vibe utatukuta, huko ndiko twaongozana. Tunazo nyingi heka heka.
Tutapumzika tukizeeka.
Swala la uhuru kwetu ni kipaumbele. Hatutaki kuwa kunguru, tusikike kupiga kelele. Tunuke zaidi ya nguru, tusikike mithili ya kengele. Tumechoka kutawaliwa.
Tunataka kujitawala.
Dunia ina hatari kama pia inaranda. Ni bahati usafiri, kila siku inakwenda, na vingine vya hiari huchagua pa kwenda, na pindi vikigairi mtu hana la kutenda.
Mwanzo alituambia ujana wetu ni kesho. Leo watusisitizia na kufanya maboresho, mwisho matuongopea na kutufanya vichekesho. Penye imani yetu ndipo palipo uzito wetu.
Maisha ya zamani ni tofauti na sasa. Vitu vyapanda thamani, muhimu uwe na pesa. Utanunua imani za wale wa kubabaisha. Maisha tufaayo
Ndio haya tuyaonayo.
Elika, vijana wa sasa wanakwenda na wakati. Kutaka maendeleo basi kuwa na utafiti, kuamsha vichocheo ili kuleta ithibati. Cha ajabu akulindacho kwa upeo kulindwa.
Maisha ya mfaayo kijana ni maisha ya kumcha Mungu, kufanya kazi usiku na mchana na kuondoa majungu, pia kumuomba Mungu mwana akuondolee ukungu. Mungu Roho akishuka
Baraka huongezeka. Sasa napata picha, nini mnamaanisha?
Ah, Eliza.
Kopa acha kubisha, wenzetu wanatukumbusha nini chahitajika kwa sasa kwenye maisha. Kuigaiga sio kwema, tukae kwa usalama.
Hakuna binadamu aliyekuja kuzurura. Kwako jambo muhimu ni wewe kujitambua, wapi palipo pagumu, akili kupambanua. Maisha yatufaayo vijana
Ya mfalme wa Mungu Mwana.
Maisha yako kijana yapo mikononi, umeyashika. Mengi ukiyakusanya ni rahisi kukupuruchuka. Tumuombe Mungu mwana imara kuimarika. Maisha yatufaayo vijana
Ni ya mfalme wa Mungu Mwana. Usipotoa jasho utameza sana mate. Hebu itazame kesho, pambana pesa uzishike. Hifadhi, fanya majumuisho, kesho tena kachakarike. Maisha tufao vijana
Ni ya mfalme wa Mungu Mwana.
Jinsi ulivyo ni mpango wake Mungu. Vyovyote uendavyo, jaribu futa ukungu, vichache vikutatizavyo vipeleke kwa Mungu.
Ndio.
Maisha tufaayo vijana
Ni ya mfalme wa Mungu Mwana.
Waliofanikiwa watulie darasa tangu tulipozaliwa, hilo tuliaswa. Hazina tulizopatiwa tuzitumie sasa. Maisha mfao kijana.
Tulichopata si haba, twende tukakitumie. Watu tupate kushiba, kwa imani tutulie. Mambo yetu yasiwe haba, changamoto tuvumilie. Lugha mbaya tuzingatie, katukatu tusijetumia.
Maisha yetu ya kiroho yakawe ya kuvutia, sisi tukawe vioo, watu kujiangalia, anapowika jogoo mpaka kiza kuingia, tukaziokoe roho zile zilizopotea. Neema ya Mungu yatosha Hakika nawaambia, maombi yatatufikisha kule tunakokusudia, watu kuwafundisha na ujinga kuwatoa, pachafu kupasafisha,
kabisa. pasafi kupakalia. Furaha.